Subscribe Miujiza TV.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Miujiza TV? Karibu kuitazama Miujiza TV bwana, na hii ni Social Click. Leo bwana, tuna click vyema kabisa na mwenetu Kinara. Yes, huyu mwana anapatikana hapa hapa Tanzania na kwenye kiwanda cha Bongo Flava na anafanya poa sana kwenye muziki mbalimbali. Hapa nizungumza hip hop lakini pia Bongo Flava kiujumla yake. Tuko naye hapa na leo ni siku yake ya kufanya video, yani kwa maana tupo session ya location ya video yake kabisa. Ngoma kwa jina gani inafahamika, video mimi sifahamu. Uzuri tuko naye mwenyewe hapa, tunaweza piga story mbili tatu kujua nini ambacho amekiandaa. Kinara, mambo vipi mtu wangu?
Fresh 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 mkali fresh.
Uko poa kabisa?
Ah, niko poa, hamna noma.
Mzee umewaka kama Chibu Dangote.
Eh, si unajua tena game hii lazima ung'ae.
Au sio mzee wangu?
Eh.
Kwa nini wasanii mnakuwa mnajiswitch sana kwenye video, yani mnakuwa mnawaka sana mix mawani na nini, inakutokana nini?
Kwa sababu sisi ndio kioo kwa jamii. Unapokuwa msanii watu lazima wakukubali. Unapokuwa msanii kuna dokta, kuna nani, kuna profesa, kuna mwalimu, kuna bilionea, wote wanaweka macho kwako wewe. Unaona? Sasa wale watu wana madaraja kidogo, wana pesa, wana nini, wana nini. Kwa hiyo lazima kidogo uonekane, na hata ukiachana nao na hata ndugu zetu kidogo ambao watu wa kawaida, watu wa chini, nao wanatuzama sisi watu wote, lakini sasa lazima sisi tuwe juu kwa sababu sisi ndio tunaongozwa.
Sawa, tuanze na jina lako la Kinara. Why umejiita Kinara mzee wangu? Kwa nini umejiita Kinara? Tunajua kuna majina mengi lakini why wewe umeona jina hili ndio la kwenda mjini?
Kinara ni mtu ni kama kiongozi au kinara mara nyingi anakuwa yuko mbele. Kama vile unavyoona mabehewa ya treni, mbele lazima kuna na injini. Kwa hiyo mimi vitu vyangu vyote ninavyofanya mara nyingi napenda kuvifanya katika vihakikisho viko katika mstari wa mbele. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na uhakika kabisa nitafika mbali na nitakwenda kwa juu.
Leo ni siku yako ama tunasema kwamba ni siku yako ya unafanya video yako, si ndio?
Yeah.
Lakini watazamaji wa Miujiza TV wangependa kujua ngoma yako inaitwaje na nini umekiandaa katika hii kazi na wategemea nini baada ya kutoka hii kazi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ngoma inaitwa Unitambue. Wimbo huo umerekodiwa katika maadhi ya dance kidogo, ngoma kama zamani, chorus ile, alafu imeingizwa mifumo kama ya nyimbo za Kibongo Flava na kama ngoma za kisebeni sebeni, alafu kuna hip hop mle mle ndani. Kwa hiyo kuna watu aina yote, kutakuwa kuna vijana, kuna wazee, watu wote watapatikana katika wimbo huo. Kwenye maklabu humo, kwenye magari matangazo, si kwenye manini, na hata katika watu wengine kwenye mashughuli, kwenye nini, wimbo utafanya vizuri sana, nategemea.
Nani amehusika kwenye ngoma, lakini nani pia amehusika kwenye video katika hiyo kazi?
Katika hiyo video aliyehusika ni director Fadhili Ngoma.
Fadhili Ngoma.
Eh.
Kwa nini umemchagua Fadhili Ngoma?
Ah, Fadhili Ngoma bwana director mzuri sana. Kwanza ana makuu. Anapoamua kufanya kazi, anafanya kazi kweli kweli. Mimi msanii sinajituma, lakini hawa ni wale madirector ambao wanajituma mpaka kutaka kufika level za kimataifa. Kuna wasanii ambao wanasema sisi tunajituma, lakini unapata madirector ambao wanawapa challenge vile vile. So hiyo game, muziki, sijui maigizo, si filamu, ili ni kama jeshi. Sema sisi tu tunakuwa tuvai nini? Hatuvai magwanda. Ndio maana sisi husika wote ukipewa unacheza. Ukiambiwa ucheze chizi unacheza. Ukiambiwa ucheze nini unacheza. Hivyo vitu vyote mimi nimepitia hata kwenye baadhi ya filamu hizi najua vitu kama hivyo.
Kumbe ni mwigizaji pia.
Oh, kote nimepita baba, pande hizi.
Bwana, nimekwambia tupo na Kinara na licha ya yeye kuwa msanii lakini pia ni mwigizaji ama actor kwa Kiingereza wanasema. Wanasema mziki umeshikiliwa na A-listers. Hapa tunamzungumzia Alikiba, Diamond Platnumz, Marioo, Harmonize, sijui Lava Lava na wasanii wengine. Wewe umeamua kuingia kwenye kiwanda cha Bongo Flava, tutegemee una penetrate vipi kati ya hao, maandalizi yako yapoje?
Aha, unajua sanaa wanasema ni kama daraja. Daraja lilivyo, kila msanii ni nguzo imesimama. Kwa hiyo hata kama mfano ukimwangalia Diamond, vitu vyake vyote alivyofanya vile, nguzo moja. Michael Jackson nguzo ya pili, sijui nani nguzo ya tatu. Kwa hiyo zile zote nguzo zitakwenda na mimi nitapata nafasi yangu itakuwa ni nguzo vile vile. So unajua daraja bila kusimamishwa lazima zisimame nguzo kwanza ndio ijepatikane daraja la kupita. Kwa hiyo sisi ni kama nguzo. Unaona? Kwa hiyo wao wamecheza nafasi zao na mimi nitakuja nitasimika nguzo yangu upande wangu. Sio, umenielewa ninachokisema hapo?
Okay. Sawa, naomba uzungumze na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kuelekea ama kuandaa kwa ajili ya kazi yako, neno ambalo lolote la kushare na mashabiki zako ambalo mimi binafsi sijakugusia, lakini nataka kushare wa Tanzania na wapenzi wa burudani, lakini pia wapenzi wa muziki wa Tanzania na wanunuaji wa kazi kwenye digital platforms mbalimbali.
Mimi nasema tu wategemee mambo makubwa sana. Mimi sio mzungumzaji sana. Ila ninachowaambia mashabiki zangu, kitu kinachokuja, mimi ni kama kinara. Kitu kitakachokuja mtakuja kujijaji wenyewe, mtakuja kuzungumza wenyewe. Tegemeeni kazi nzuri sana, kazi ambazo hamtozichoka, kazi za kiwango.
Kazi ambazo zitawapeleka mbali, kazi mtazipenda kama alivyo. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa wenzangu ambao walianza kufanya sanaa. Sisi tuko wengi, wao wameanza, lakini baadaye nayo inabidi wasaidiwe. Hata hivi ndio inavyokwenda, tunakwenda tunasaidiana katika ifani. Kwa hiyo walichokifanya wao na mimi nitaendeleza mwendelezo mwingine na wengine watakuja kuendeleza miendelezo mingine ili kulijenga gurudumu letu la sanaa. Asanteni, sina jingine jingine sina la kuzungumza zaidi hapo.
Bwana nicho Kinara, lakini Kinara, kabla hujaondoka, tunapenda kujua ama wana watazamaji wanapenda kufahamu kwenye digital zako platforms unapatikana kama ni nani, ama kama unataka kushare namba zako za simu, whatever the case, ni wewe mwenyewe hapo.
Digital platform mimi naitwa Artist Kinara au Kinara MC. Namba zangu ni 0653 0038 58.
Hapo tuko tumekupata.
Sasa kuniuliza bwana filamu gani ulicheza kidogo
Share kidogo, share kidogo.
Bwana mimi katika mambo ya filamu nilianza huko kwa enzi za kwa Makanumba huko, mimi nimecheza kidogo huko kwa filamu inaitwa Mtoto Kinyonga katika ile kundi lake sasa hivi. Na sasa hivi kuna kundi ambalo nipo la mama mmoja anaitwa Madam Emiliana. Huyo mama naye ana support sana. Sijui ushawahi kumsikia, ana kundi lake anaitwa Unified.
Yeah,
Unified Film Production, ambao wanashirikiana hata na nyinyi wasanii wa kawaida na baadaye wanashirikiana na wasanii mpaka wa kimataifa ili tunaye kulisogeza soko la nafasi la sanaa juu sana. Huyo mama kwa kweli hata kama mtamjua mtakuja kumjua baadaye, atakuwa na mchango na mchango mkubwa sana huko nyuma yake. Kwa mimi kama msanii wake vile niko kwenye kundi la Unified. Nakaribishwa Unified Film Production. Pale kuna mambo mengi sana ambayo ukiklik pale Luna Movie utakuta kuna filamu inaitwa Luna. Mimi pale nimecheza kama mhusika ambaye amewazingua watoto. Yaani mimi nilikuwa ni mzee ambaye tulikuwa na mzee mwingine ana watoto wake. Sasa nikamdhulumu yule mzee baada ya kufariki. Wale watoto wake wakananifuatilia. Katika kunifuatilia wakampaka anakuja kunizalisha na masemengi. Mimi niliwaletea kitisho, na maana mimi nilionekana kama niliwazingua. Wakaanza wakachanganyikiwa. Hiyo filamu ina miujiza, ina mambo mengi sana. Bwana katika hiyo filamu mimi nakwambia sikufichi. Mimi bwana nilicheza karakta moja ngumu sana. Nilicheza karakta ambayo mtu anatakiwa ugeuke chizi. Na nilicheza karakta hiyo.
Na uliua. Sasa sikiza nikwambie hicho kipande nataka unipe, niwekee watazamaji hapa kwenye interview yako wakione ili wa prove wewe unaongea wewe sasa hivi ni Kinara. Umeelewa sijui?
Sasa katika hiyo filamu ilivyoanza kuuploadiwa katika kupandishwa, ilianza inapandishwa kwa session. Imepandishwa kipande cha kwanza ambacho kule niko inaonekana kama niliua nini, alafu baadaye kitakuja cha kipande kingine ambacho nakwambia mpaka umecheza character kuonekana kama chizi. Hiyo sasa itakuja baadaye. Hiyo filamu imekwenda mpaka Nigeria. Imeshirikishwa kwenye tuzo na ilishinda tuzo.
Okay bwana, mimi Tutaongea story.
niko mambo makubwa yanakuja.
Bwana, tulikuwa na Kinara, ni msanii wa Bongo Flava, lakini yeye pia anafanya hip hop na nini na vitu kama hivyo. Leo bwana ni session. Tupo kwenye session ya video yake, tuna wadau mbalimbali, lakini pia tuna dancers ambao wameua sana kinyamanyama katika hiyo kazi yake. Nikwambie tu baki hapa hapa Miujiza TV, ulikuwa na mimi Keke_Miujiza kwenye Instagram, nyuma ya kamera Kitoi Ali kukuletea nondos mbalimbali, kukuletea updates mbalimbali. Kama bado hujatufollow basi follow kupitia Instagram na TikTok @MiujizaTV, lakini pia kama bado hujasubscribe basi tumia time hapa kusubscribe, tuende sawa. Oh yeah.
Subscribe Miujiza TV.